Hapa kuadhimisha siku ya lishe ya kiwilaya, wilaya nzima ya Chunya, siku ya lishe tunaadhimisha hapa Ifumbo. Lakini wakati tunaadhimisha hapa Ifumbo, kila kata inaandaa utaratibu wa kuadhimisha siku ya lishe. Katika swala la lishe, mimi napenda nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya Chunya. Naomba niwaambie swala la lishe, sisi Chunya tuko vizuri. Katika lishe nchi nzima ya Tanzania, sisi ni tunashika namba 3 Tanzania kwa kutekeleza vizuri programu ya lishe nchini. Na tulishakubaliana tunataka tuwe namba 1. Kwa sababu ukiwa namba 3 si rahisi kufika 1. Mikakati tumeshaiweka na tutafika mpaka tutashika namba 1. Swala la lishe ni jambo muhimu sana na ni maelekezo ya serikali kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa na afya bora, afya ya mwili, lakini na afya ya nini? Afya ya akili. Halafu ndo tuendelee kuwalea katika maadili yaliyokuwa mema. Ndio maana serikali kwa kulitambua hilo ilianzisha programu maalum ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula wapi? Wanapata chakula wapi? Wanapata chakula shuleni. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mtoto hawezi kutoka nyumbani asubuhi na mapema akaja shuleni, umbali wote anatembea kwa mguu na kurudi kwa mguu, alafu tumboni hamna kitu, alafu ukamtarajia huyo mtoto kwamba atafundishwa darasani na kwamba ataweza kujifunza na akazingatia anachofundishwa. Sio kweli, tunadanganyana. Kwa hiyo kama tunataka watoto wetu wafundishwe vizuri, wasiwe watoro, waweze kuzingatia wanachofundishwa, wazazi ni lazima, nasema ni lazima, sio ombi, ni lazima tuhakikishe kwamba watoto hawa wanapewa chakula shuleni, chakula ambacho kinawezesha kuwa na afya ya kuweza hata kuelewa kile wanachofundishwa darasani. Mimi nilishatoa maelekezo ili kuboresha lishe, na naomba haya tuelewane vizuri, wazazi tuelewane. Na maelekezo yangu yamenyooka. Nilisema hivi, kwa kipindi ambacho mimi nipo, hata nikiondoka, unajua ukitoa maelekezo mazuri hata ukiondoka yanaendelea, si ndio? Sio ya kwangu, yataendelea. Nilisema hivi, kila shule, kwa sababu ni maelekezo ya serikali kuwa tunatoa chakula shuleni, kila shule iandae eneo na ipande mahindi ama ipande chakula.
Asante baba.
Nilisema kila shule iandae eneo, tuwe na shamba la shule.
Hapo baba. We, asante baba.
Nilisema tuwe na shamba la shule kwa maana kubwa mbili. Moja, lazima chakula cha kuanzia kwa watoto kipatikane pale pale shuleni kutoka kwenye shamba la shule.
Safi baba. Ongea.
Kwa hiyo kama tuna eneo, maelekezo yangu ni kwamba tujipange msimu unaokuja tuwe na shamba la shule. Sitasema shamba la walimu.
Hapo sawa. La shule.
Shamba la shule sio la walimu, si ndio?
Ndio.
Walimu mkatafute mashamba kwingine, lakini eneo la shule ni shamba la shule. Nilisema hivyo kwa sababu lazima tuwapunguzie mzigo hawa wazazi, lakini maelekezo yangu, afisa ugani wa eneo husika, afisa ugani kwa mfano aliyeko hapa Ifumbo, kazi yake kubwa ni kusimamia pamoja na mambo mengine shamba la shule, kuhakikisha kwamba linalimwa kitaalamu, linaandaliwa kitaalamu, tunapanda kitaalamu, tunapanda mbegu bora ili tuweze kuvuna mazao kwa uhakika. Kama shule watakuwa na shamba la ekari 10, kama watakuwa na ekari ngapi? Wamepanda mahindi, ninayo uhakika watavuna gunia zisizopungua 150 mpaka 200 kwa kiwango cha chini.
Shamba litahudumiwa na wanafunzi. Sijasema shamba la walimu. Shamba la nini? Shamba la shule litahudumiwa wanafunzi. Nao watoto tusiwalee kama mayai. Hapa tumezungumza stadi za nini? Za kazi. Watajifunza stadi za kazi kwenye shamba la shule. Kwa hiyo mtoto wako akiambiwa anatakiwa kwenda kupalilia mahindi ambayo atakula mwenyewe, mzazi kubaliana na hilo. Tunaelewana? Tukubaliane, kwa sababu mtoto huyu na wewe atakusaidia kazi nyumbani akizijua shuleni. Sawa eh? Kwa hiyo watoto wale hawatakuwa wakifanya kazi sio mashamba ya walimu, shamba la shule. Watapalilia wenyewe, watavuna wenyewe, mpaka kupukuchua watapukuchua wenyewe. Na wao tunawafundisha stadi za kazi ili wakimaliza shule wawe wanajua hata kulima mahindi basi. Haiwezekani amalize shule ndio aende kwanza ndio aende kushika jembe. Hapana, ni kulea watoto kama mayai tena hapo. Kwa hiyo watoto na nyinyi mtaandaa mashamba yenu ya shule, mtayahudumia na chakula mtakula ninyi wenyewe. Hayo ndio maelekezo yangu.
Sawa kabisa baba.
Tunafanya jitihada pia kuhakikisha watoto wetu wanapata swala zima la lishe. Kuna mikakati tumejiwekea kulingana na sera mbalimbali za kitaifa. Sisi kwenye shule zetu zote swala la lishe ni lazima, sio tena ombi, na wananchi wameitikia na lishe zinatolewa kwenye mashule yetu, hasa hizo taasisi za elimu. Kusisitiza, sisi pia tunajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo, lakini pia tuna umwagiliaji, na ndio maana unaona kuna vyakula vingine bado vina ubichi ubichi hivi tunavilima wenyewe na tunahakikisha na tunafanya vizuri kwenye sekta hiyo.